Hii ni Maganga TV.
Matukio ya ubakaji visiwani Zanzibar mwezi Julai mwaka 2023 yameelezwa kuongezeka kwa kasi zaidi ikilinganishwa na miezi iliyopita katika mwaka huu wa 2023. Katika chapisho la takwimu za ukatili na udhalilishaji wa kijinsia Zanzibar mwezi wa Julai 2023 toka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar lililowasilishwa na Bi Ramla Hassan Pandu ambaye ni mtakwimu divisheni ya ajira na jinsia, zinasema kuwa idadi ya matukio ya kubaka yaliyoripotiwa ni 79 ambapo waathirika 70 walikuwa ni wasichana na 9 wanawake. Ripoti imebainisha kuwa matukio ya kulawiti ni 15 ambapo waathirika wote walikuwa wavulana. Matukio ya kuingilia kinyume na maumbile yalikuwa 7 ambapo wasichana walikuwa 6 na mwanamke mmoja, kama ambavyo anaeleza Bi Ramla Hassan Pandu.
Jumla ya matukio 168 ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia yameripotiwa kwa mwezi wa Julai 2023. Waathirika walikuwa ni 168, wengi wao ni watoto sawa na asilimia 81.0, wanawake asilimia 13.1 na wanaume asilimia 5.9. Tukiangalia jedwali linaonyesha aina ya waathirika, ambapo waathirika wanawake walioripotiwa walikuwa ni 22 sawa na asilimia 13.1. Wanaume walikuwa 10 sawa na asilimia 5.9. Watoto walikuwa ni 136 sawa na asilimia 81. Na jumla ya matukio ambayo yaliripotiwa yako sawa na idadi ya waathirika ni 168 sawa na asilimia 100. Tukiangalia aina ambayo tunaripoti ni aina 6. Matukio ya kubaka yaliyoripotiwa ni 79 sawa na asilimia 47.0, kulawiti na kunajisi ni 15 sawa na asilimia 8.9, kuingilia kinyume na maumbile ni 7 sawa na asilimia 4.2, kutorosha ni 11 sawa na asilimia 6.6, na shambulio la aibu au kukashifu ni 22 sawa na asilimia 13.1, na shambulio la kuumiza mwili au naita shambulio la kawaida ni 34 sawa na asilimia 20.2. Tukiangalia idadi ya matukio kwa mwezi ambao mwezi uliopita na mwezi huu yameongezeka kwa asilimia 32.3 kutoka matukio 127 yaliyoripotiwa kwa mwezi wa Juni 2023 hadi matukio 168 yaliyoripotiwa kwa mwezi wa Julai 2023, ambapo matukio ya kubaka na kulawiti yameripotiwa kupungua kwa mwezi wa Julai 2023.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Hii ni Maganga TV.